Yasmin Adan na Michael Otieno ni wavumbuzi chipukizi wenye malengo makubwa. Chini ya uangalizi wa walimu mbalimbali, vijana hawa wanajifunza kutumia mashini za kisasa katika kazi zao. Hii ni katika kituo hiki cha Red Cross Mombasa kinachofadhiliwa na serikali ya Ufaransa kutambua, kukuza na kuwawezesha vijana wavumbuzi. Yasmin na Michael wanasema kituo hiki kinawapa elimu, nafasi ya kujipanua huku kikipunguza gharama ya kununua vifaa wanavyotumia kubuni vitu aina mbalimbali kurahisisha maisha ya binadamu.
Kama mimi niliwahi design boat dau la watu wa ulemavu wenye na disability. So hii dau sahii, awali walikuwa wananiambia nende katengeneze Lamu, lakini sahii naweza kutengeneza prototype yake hapo Mombasa. Kwa hiyo hii hub itanisaidia kutengeneza hii dau hapa nikiwa Mombasa.
Yani nataka kupunguza zile rashes zile kama bottles zenye ziko huko nje. Niziokote kama hizi mbao bottles nikamna my mind, yani nitengeneze these methods.
Programu hii kwa jina IOME 001 inawalenga vijana 15,000 huku vijana 1500 wakitoka Mombasa. Priyanka Patel, mkurugenzi wa masuala ya uvumbuzi, anasema programu hii inaiga mradi wa Lamu uliosifiwa na wanamazingira kwa kutengeza boti kutoka kwa taka za plastiki maarufu flip-floppy. Priyanka anasema nia kubwa ni kuwapa vijana sehemu ya kutekeleza fikra zao ambazo zinaweza kuimarisha maisha ya binadamu.
Hii project leo ni ya youth empowerment. Lakini innovation nafanya hata ile mtu kama ni 80 years, kama kuna idea hawezi kutumia hii idea kwa product, sio? Lakini youth anaweza. Youth ako na mkono, ako na macho, kila kitu anaweza kufanya hii solutions. So youth are enabled, apatie resources, apatie modem kufanya hii platform, kufanya hii solutions, anaweza kuweka solutions. Lakini kama hata uanze toto ndogo, 20 years after, they will be the change of the world.
Akizungumza baada ya uzinduzi wa programu hiyo mjini Mombasa, mwenyekiti wa shirika la Red Cross Kenya, Daktari Asha Mohamed, anasema wanakusudia kushirikiana na jamii na taasisi za serikali ya Kenya kuhakikisha ustawi baada ya kukamilika kwa ufadhili wa Ufaransa baada ya miaka 2.
Sisi miradi zote huwa tunashirikiana na jamii, kwa maana lazima jamii wenyewe wahusike, ndio vile tunaweza kuona inaweza kuendelea. Lakini pia miradi yenyewe lazima iwe na mipango ambayo inaweza kutumia tuseme kugenerate ile income. Kwa hivi kama sasa kwa hizi innovation lab wanaweza kutengeza vifaa ambavyo vinaweza kuuzwa na hapo watapata hela za kuongezea na kuendeleza mradi.
Miongoni mwa bidhaa ambazo vijana hawa wamevumbua ni kutengeza mapambo mbalimbali ya mwili na nyumba, vifaa vya upishi na kadhalika. Afisa kutoka ubalozi wa Ufaransa Kenya, Sigil Jagadan, anasema kuwa programu kama hizi zinalenga kukabiliana na matatizo ya ajira barani Africa, huku taifa hilo likiendeleza uhusiano mwema wa Ufaransa na mataifa ya Africa. Salma Mohamed, VOA Mombasa.